Oh, Jesus. Inua tu mikono yako juu. Father, we thank you. We worship you. Kila siku ninaposimama hapa Bwana, uniunganishe na mbingu. Naomba uniunganishe na mbingu. Nikanene neno lako na ujasiri. Thank you. Na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi. Thank you, thank you. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you. Asante. Asante Bwana. Asante. Asante. Asante Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe wewe ambaye umekuja kanisani. Mahali unatutazama wewe ambaye uko kwa Facebook Live ama kwa YouTube, mahali popote upo, ni ya kwamba tupo kanisa la Christ Worship Center Kanamai, na Bwana amekuwa mzuri, ametusaidia, amekuwa mwema kwa maisha yetu. So nikiomba ufungue moyo wako tunapoenda lisoma neno la Mungu, na naamini utabarikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka kwa dakika mbili wale ambao wako nje wataingia ndani, maana naleta neno ndani ya maisha yenu, na naamini nyote ni wanafunzi, na kwa sababu ni wanafunzi, just get in. Tumekuja kwa sababu ya kulisikiza neno la Mungu. Number one, wale tuliokuwa nao Jumapili, wale ambao tulikuwa nao ile last Sunday, tulikuwa tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu, na tulianza polepole tukaona Ahadi za Roho Mtakatifu ama the promise of the Holy Spirit, na tukaona dhihirisho la Roho Mtakatifu. Na Jumapili tukawa tunaangalia umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunaangalia the benefits of the Holy Spirit, na tukasema leo tunapokutana tutaendelea kufikia pale. Ningeomba Bwana Chair utanisaidia, tutatengeneza board, utanikumbusha tutengeneze board ambayo itakuwa hapa. Nimemwambia Mungu nisaidie nikaweze kufundisha watu, na hii maneno wakati unapoishika inakusaidia na unakuwa na nguvu. So nataka tuwe na board kama ya 4x4 ambayo itakuwa naandika hizo scriptures tukiendelea, na hapo tutakuwa tunaanza kuenda mbele na naamini hatutarudi nyuma. So wakati tulipokuwa tunaongea kuhusu Roho Mtakatifu, tukasema ya kwamba chochote ambacho mtu anafanya huwa kiko na umuhimu wake. Lisema ya kwamba tunaenda kazi ni kwa sababu tunajua mwisho wa mwezi tutapata mshahara. Tunafanya biashara maana inapofika mwisho wa mwezi ama kuna faida tunapata. So tukasema huyu Roho Mtakatifu, maana ya Yesu kutuachia, ako na umuhimu wake kwa sisi ambao tumeokoka. Na tukaangalia vipengele ambazo wewe ambaye ulikuwa naamini bado unakumbuka. Tukasoma Yohana 14:26 ambao tulisema Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tukasema kama mwalimu, Roho Mtakatifu kazi yake anafundisha watu. Wale wanafunzi tukasema kabla hawajapokea Roho Mtakatifu, Yesu alikuwa anawafundisha maandiko, anawafundisha juu ya mpanzi, hawataelewa, hawatafahamu na wanasahau. Na ndio maana tukasema ya kwamba kwa sababu ya kusahau kwao, maana walikuwa hawana Roho Mtakatifu, kitu ambacho kilifanyika wakati Yesu alipowaambia mwana wa Adamu ni lazima atashikwa kwa mikono ya wasaliti na atagongwa misumari na atakufa kwa siku tatu. Siku ya tatu atafufuka. Wale wanafunzi walisahau, maana na mawali hawakuwa wamejawa na Roho Mtakatifu. Jambo ambalo lilifanyika wakati Yesu alipokuwa anakamatwa, wote walisahau na wakakimbia. Ndio tuliona akina Petero walikimbia, walimwacha Yesu wakaanza kumfuata kwa mbali. Wale wengine akina Tomaso tunaambiwa ndio walikuwa wa kwanza wa kuenda kusaliti Yesu. Na hayo yote yalikuwa yanafanyika kwa sababu hawakuwa na huyu mwalimu. So tukasema Yesu alipowafundisha katika kitabu cha Yohana 14, unaposoma Yohana 14:26, Yesu akaambia maneno haya, lakini huyo msaidizi. So Roho Mtakatifu akawa ni kama ambaye anatajwa kama msaidizi. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwa jina langu, atawafundisha. So anaitwa msaidizi na anaitwa mwalimu. So anatufundisha neno lake na anatusaidia kusimama wakati wa mawimbi. Ndio nikawa nasema kama wanafunzi walianguka, then inamaanisha unapoona Mkristo yoyote anaanguka anguka.
Namba 1, inaweza kuwa ni kwa sababu hajapokea Roho Mtakatifu. Maana kazi yake ni msaidizi, anakusaidia wakati ule uko dhaifu. Anakwambia mwanangu, tulia, niko na wewe. Anakutia nguvu wakati ule mawimbi yamekuwa makubwa, wakati ule kuna tetemeko, kuna shida, kuna mambo ambayo yameinuka pale nyumbani. Yeye anakuja na kusaidia kushinda yale majaribu. So tukasema kama mwalimu anatufundisha hili neno lake, tukumbuke maandiko. Na baada ya kukumbuka maandiko, yale maandiko tuwe tunaweza tukayatumia in our day to day life. Ndio wakati ule wa shida usianguke. Naweza nikaanguka kwa sababu ni mtu wa kusahau neno la Bwana. Maandiko ninayasahau. Leo tumefika mwezi wa 11, lakini nikiuliza Januari tulijifundisha nini? Wengine tumesahau, maana hatuna yule wa kutukumbusha. So ni lazima tukafike mahali tukajua ya kwamba the Holy Spirit ni mwalimu na ni msaidizi. Anatusaidia kushinda majaribu, anatufundisha neno na anatusaidia kuelewa mahali ambapo tunaoperate. Ndio maana nikasema wengine tumechukuliwa tumewekwa kwa familia, wengine bado tuko vijana, wengine hata bado ni watoto, wengine tumepewa majukumu fulani fulani kanisani. So huyu anapokuwa huwa anakusaidia kufanya ile kazi na hautachoka. Kwa nini watu wanachoka leo? Unachoka maana hakuna mtu wa kukupamba, kukuongezea upepo, kukuongezea ile neema ya kuendelea. Kwa nini unapoona uko peke yako, unajiona uko peke yako? Najiona niko peke yako kwa sababu sijatambua ya kwamba kuna mtu ambaye ako ndani yangu na yeye ametumwa na Yesu akae ndani kunisaidia ndo nikashinde huu ulimwengu. Wale watoto wakasema kilichozaliwa na Mungu, walisemaje? Kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na hii ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. So kama nimezaliwa na Mungu ni lazima nishinde, na sitaweza shinda kama sina huyu msaidizi. Na ndio maana natakikana niwe niko na ile desire, hamu ya huyu Roho Mtakatifu. Wakati ninaomba mama, namwambia Bwana, nataka fresh anointing, nataka mafuta mabichi, nataka unijaze kama ulijaza Daudi, ukamtoa katika maisha ya msitu, ukamuingiza kwa pale, ukamuingiza state house, ukamtoa katika maisha ya chini akaanza kuheshimika. Bwana nijaze, nijaze, nijaze. Uko peke yako unanena na Bwana. So tukaenda namba 2, nataka twende haraka ndio tufike pale tuliacha. Namba 2 tukasema the Holy Spirit is our informer. Unaposoma hiyo Yohana 16:13, 16:13 ya Yohana. Yohana 16:13. Na leo tutajazwa na Roho Mtakatifu. Yohana 16:13 na 15 inasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Nataka nirejelee tena this scripture. Nilikuwa nasema he is our informer. 13, 16, 13 ya Yohana. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli. So kweli ni nini? The truth is the word. Kweli ni Yesu. Yesu akamwambia wanafunzi wake, na mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. So yeye anatuongoza katika kweli yote. So mambo yote ambayo Yesu aliyafundisha, Wakati amekuja ndani yetu, huwa anatuongoza katika hiyo kweli. Hautaambiwa ya kwamba dhambi ni mbaya. Roho Mtakatifu atakuwa anakuja anashawishi roho yako, anakupatia woga wa dhambi, unajawa na the fear of God, maana kweli iko ndani yako. Sema amen. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. So baada ya kukufundisha kweli yake, ukweli wa neno la Mungu, anakuja anaingia ndani yako. Yeye anajua jana yako, anajua vile ulivyo sasa na anajua kesho yako. So nikamwambia, nikawatolea mfano wa Pastor Ezekiel. Anaenda Ukunda kuhubiri saa 7 usiku anaomba, na wakati alipokuwa anaomba, Roho Mtakatifu anamwambia be grounded, be grounded. Maana anamwambia kwamba usipae juu, usiende na ndege, tembea, enda kwa gari. Na alipotoka kwa maombi asubuhi akafanyaje? Akaingia kwa gari na akatembea. Wakati amepita Kongowea, ndio ripoti inamkujia ile tikiti aliyokuwa amekata kwa ile ndege ya pande Moi Airport aende Ukunda, imeanguka hapo pale. Nimesema ni he is our informer, anatupasha habari. Anaweza akakuonyesha giza kwa nyumba, anaweza akakuonyesha shida, trouble inakuja kwako. Maana ya kukuonyesha mapema, you prepare, unaenda unaomba. Leo watu wangekuwa hawapati ajali. Kawaambia hapa tulikuwa tunaomba na pastor the last church, ile kanisa nilikuwa kabla tuanzishe hii huduma. Kwa tumeenda Morning Glory na nilipoenda tunaomba, yule mchungaji akakuja ameshikwa na baridi, maana ameota na Bwana alikuwa amemuonyesha. Na ndio maana nikamwambia Mungu huongea as long as uko connected na Mungu. Anasema siwezi fanya jambo lolote kama sitawaambia watumishi wangu, hasa manabii. So mimi na wewe unaweza ukawa nabii. Niwasomea ile Yoeli 2:28 28. Kasema siku za mwisho nitamimina roho wangu kwa wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana watakuwa na maono, wazee wataota ndoto. So yule pastor alikuwa amelala na akaonyesha umoja. Watu wanangoja kazi na lori imetoka Mtwapa ikakuja ikawaingia. So akawa anaonyeshwa yale matumbo ya watu na akawa ameingiwa na baridi. The Holy Spirit is an informer. Na ako na njia ya kukueleza. Yeye alipotueleza, alitueleza akiwa yuko na hofu na akawa na woga. Hata kuomba hakuomba vizuri juu ya hiyo ndoto ilimsumbua. Sisi tukaomba na hatukuitia maana. Juu hata sisi tulikuwa tuko wachanga hatuelewi. Kitu ambacho kilifanyika after 3 days. Wale wandugu walikuwa wako pale, mlisikia hiyo habari? Watu wakaingiwa vizuri. Na ilikuwa ni huzuni matundo nzima. Yule pasta alikuwa connected na Mungu, akaonyeshwa. Na maana ya kuonyeshwa, unaonyeshwa ukafanyeje? You go and cancel hizo evil maono ya giza ambayo umeyaona. Wakati unapoona umebeba mtoto unampeleka hospitali, wakati unapoona ni kama ambaye uko kwa matanga, unapoona ni kama ambaye unaingizwa makaburini, kaburini, unaona unainuliwa, unaangushwa kutoka kwa mwembe mkubwa. Bwana anakuonyesha hivyo, anakuambia kuna there is a disaster. Kuna disaster na amekuonyesha in advance. Hata ukiamka uko kwa mwembe, unaingizwa kaburini, unajiona umekaa uko sawa, lakini kwa sababu Roho, he is your informer, amekueleza wewe mjane wake, wewe mtumishi wake, ukawe prepared na ukaingie katika ulimwengu wa kiroho ukaanze kucancel. Na ndio maana Yesu anasema mnapoomba kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Unasimama na unaanza kucancel. Unasema sitakufa nitaishi, hawatakufa wataishi, sitakutwa kazi nitaishi, nitatembea na nguvu, sitaanguka. I am not a backslider. Mimi si mtu wa kuangushwa na vitu vidogo vidogo, mimi ni mtu wa kusimama. Anakuinform. Ni wangapi mama wamekuwa informed? Wamekuja wakaonywa, usifanye jambo hili, na anaendelea kufanya. Usifanye, usiende hiyo safari, anaendelea kufanya, anaenda tandikika. Na watu wanahuzunika, wanalia, maana Bwana amekuonyesha. Wengine wetu hata umeshauriwa usiingie hapa. Wale ambao wanatafuta mabibi, wanatafuta wanaume na wanawake, huwa unashauriwa. Haushauriwi na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa so fleshly, akakwambia akili yake, lakini Bwana anakuja anakwambia. Nikupatie story moja ndio nitoke hapo. Informer. The Holy Spirit is our informer. Anatupasha habari. Kijana mmoja Habel akawa amechumbia msichana, amesoma, amepata kazi. So after one year amechumbia msichana, na yule uchumba walikuwa wanaenda nao, ikafika mahali alikuwa na desturi ya kumfuata kazini kwake, anaenda anamchukua. So alipoenda yule dada akawa amemwambia huyu bwana, don't come please, usikuje, wacha tutaonana nyumbani ama tutaonana kanisani. So huyu hakuwa na amani, akasema wacha niende. Na alipoenda, kwa sababu anajua anafanya kazi kwa hii hoteli, anafanya kazi kwa hii nyumba, alipofika pale akaenda akaona Edison. Na alipoona Edison, yeye aliumia, alikasirika, lakini Mungu alikuwa anataka kumuonyesha live whatever was happening. Ndio amcancel aone ya kwamba this relationship iko kwa darkness. So jipange, anaweza kuja physical na mwingine akachukuliwa kwa usingizi, ukaonyeshwa mpaka ukamalizwa. So wakati Mungu amekuonya, ujue ni Mungu amekuonya. Wakati unapoingia pale, una waste future yako yote. Mama, niseme hivi, unapoona wandugu na wadada they are suffering today, si yake hawakuonywa, walionywa, walionywa. Leo ukiwainua uambie what happened, ilikuwaje, atakwambia nilionywa, lakini I disobeyed. Sema amen. Informer. Na kwa sababu hiyo tunatakikana tukatamani huyu roho atuingie. Mwanamke Msamaria alikuwa na shida moja ambayo sitaongea huko maana sihubiri. Wakati alipokutana na Yesu, ile kitu aliambiwa, Yesu alimuomba maji na akaanza kutoa story, wewe wajua ni Msamaria, unataka maji kwetu, kwani itakuwaje hiyo? Yesu akamwambia, kama ungejua yule ambaye anakwambia, ungemwomba maji yeye. So jambo la kwanza, for you to receive the Holy Spirit, kuna kitu kinaitwa kuomba. Uwe mtu wa kuombaomba. Wale ambao wanataka kujazwa, those who want to be filled with the Holy Ghost. Mimi wandugu, sikuwa naelewa mpaka pale ambapo nilianza kuyaingizia muhimu haya maneno. Bwana amenijaza na lugha. I can pray 6 hours non-stop. Mpaka useme niko na wazimu. Non-stop. Hata ukikuja ukinigusa hivi na kuangalia, lakini my mind has been taken away. So, wandugu, ile kitu inatakikana, mnatakikana mjue ya kwamba kuna roho ambaye anaishi. Na huyu roho ni mpaka tukaombe. Yesu akasema, kama ungejua karama ya Mungu, ni nani anayekuomba maji? Ungemwomba yeye, naye angekupatia maji ya uzima ambao haungesikia kiu tena. Wakati umefunga na kuomba, wakati umekaa umetulia unaomba peke yako, kama utajifundisha kumwambia Bwana, I need the anointing. Nataka unijaze nguvu, nataka unijaze na mafuta. Huyu Mungu si mchoyo, ile kitu anaachilia.
Maana tulisema Jumapili kuna zile kazi za Roho Mtakatifu huwa zinaonekana kwa yule mtu. Kizao unapoona mtu a casual lady, a casual boy, mtu ambaye yuko so casual kila wakati yuko mdhaifu, ni kwa sababu ameamua kukaa vile, haja embrace the Holy Spirit. Yeye akiingia ni msumeno, anakurarua, ile kiburi kinaisha. Inafika mahali unaomba unaanza kutoka machozi. Uliona mwanaume anaomba anatoka machozi, lakini uanze kutoka machozi, maana Roho Mtakatifu ameanza kugrow na umejiona you are nothing. You are nothing. Mwanzo ukiangalia wewe ulikuwa ni muovu, na Bwana ameshuka, amekusaidia, amekuinua, amekufanya vile ulivyo, amekufanya uko hai. Sema amen. Kiongozi wa ibada. Conviction number 3. Nataka usome Yohana 16:7 na 8. Conviction. Conviction ni kushawishi. Kushawishi. Kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu, hata neno la Mungu kupenya na kusikika inakuwa ni ngumu. Wale washirika wanakuwa wavivu, wanakuwa so casual, they are ordinary, ni watu wa dini, hawaeleweki. Ukisema wameokoka, hawajaokoka. Juu hata kuomba hawaombi, hawajui kuomba, hawajui kusoma neno. Conviction. So number one, kwa sisi ambao tumeokoka, anapokuja, anapoingia ndani yako, huwa anaanza kukushawishi. Naweza kuwa mtu ameokoka akawa yuko na yale matendo ambao Charo amesema soma, nafikiri amesoma matendo ya mwili, kuna mambo ambayo uko nayo unafanya fiche fiche, wakati atakapoingia sawa sawa ndani ya moyo wako, so unaanza kuvunjika vunjika, so unakuwa na the fear of God. Unaona ukienda ukisongea dhambi kidogo ni kama ambayo unawekwa kaburini na unaogopa, unakuwa na the fear of God, maana Roho ndiye anakushawishi. Unapokosa kanisani, unaona ni kama ambayo umebackslide. Unapokosa maombi, unaona ni kama ambayo umebackslide. Wakati kuna meeting imewekwa na umekosa, ni kwa sababu bosi amekukanyaga, amekwambia hakuna kuenda. Unapofika unaona ni kama ambaye nime backslide, sikuenda, sikupatikana, itakuwaje? Maana roho yako imeshawishika. Huyu ndiye anatoa vitu hizi. Shingo ngumu, sema shingo ngumu. Moyo mgumu, anatoa moyo wa miba, anatoa moyo wa njiani, na unakuwa na moyo ambao uko sote, umevunjika vunjika, umetulia na unasikiza maneno ya Mungu, maana anapoingia anakuongoza. Dini inatoka, inatoka, dini inatoka. Hata hautaona haya kuambia watu mimi nimeokoka, nimeokoka, kanisa letu ni CWC, kule Matundo tunahubiri Yesu. Utaanza kunena, maana anapokuja hakufungi mdomo. Super glue inatoka wapi? Super glue inatoka wapi? Kazi ya shetani anakuja na kufunga vizuri. Mnajua Lazaro? Lazaro wakati Yesu alipomwacha akufe na Yesu akaenda baada ya siku 3 kumfufua, alifufuka lakini akawa yuko na sanda za miguu na mdomo umefungwa sana, maana yake asiongee. So watu ambao hawana roho wako hivyo, they don't speak, hawaongei maneno ya Mungu lakini ya shetani. Why? Unapomweka hapo, sema amen. So huyu namba 1 anatushawishi sisi kufanyaje? Kutembea katika mambo ya kiungu. Nilikuwa nimesema John 16:7 na 8. Naye akisha kuja huyo atakuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. So kuna dhambi, kuna haki na kuna hukumu. So huyu ataiweka kwa kitambara cheupe. Wale ambao wamevaa white wasimame. Waliovaa white, kama umevaa white tusimame kwa heshima. Asante, asante. So anasema simameni hivyo, simameni hivyo.
Kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. So haya maneno matatu atayaandika kwa kitambara cheupe: dhambi, haki na hukumu. Utakuwa unajua hii ni dhambi. Ninapofanya hivi kuna hukumu inaningoja, na ninapofanya hivi kuna jambo fulani inaningoja. So hii inamaanisha akili zetu zitakuwa wazi, tumeshawishika sisi ambao tumeokoka. Kaeni chini. Na wale ambao hawajaokoka, wale ambao wanakaa kwa hizi manyumba, wakati tumeomba namba 1, sisi ambao tumeokoka tumejawa na Roho Mtakatifu na tumemwambia Bwana, nataka utembee hii mitaa. Utatembea kwa hiyo mitaa, boma ambayo watu ni Waislamu, ukifika pale wanaanza kuimba Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ni watoto wanacheza zile game kode, lakini wanaimba, maana revival imeanza kuingia, imeanza kuingia kwa watoto, imeanza kuingia kwa watu wazima. Wale watu wazima hata kama ni wa dini wataanza kukuja usiku kupata mama mkoma na wale wa mama wengine kusema tunataka kuona Mungu wenu, maana Roho kazi yake ni kushawishi. Leo kunakuwa na ugumu watu kuokoka, ni kwa sababu kwa ndugu sisi wenyewe tumekaukiwa, tuko jangwa, tuko na ukame, mioyo yetu imekauka, na ni lazima tukafike mahali wa ndugu tukawe revived, tukatembee, tukajazwe, na tukijazwa hata hatutang'ang'ana. Unaona hao watoto, the way they are performing, itaenda 100% than that. The more we have the anointing, the more hii community tunaicolonize. Sema colonization. Wale wakoloni walikuja na kizungu na peremende. Sisi hatukuji na kizungu na peremende, tunakuja na anointing. Anointing inaingia, inaanza kuleta uzima, uponyaji, watu wanafunguka, unawaongelesha, na baada ya kuongelesha wanapata kazi, watoto wao wanasoma. Kama walikuwa ni wakukufa hawakufi. Mwaka unaisha, mwaka unaisha, wanaanza kusema Mama Zawadi ni nabii. Mama Zawadi ni nabii, maana uliwaongelesha, na baada ya kuongelesha wanaona wanaishi, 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 wanaanza kuamini Mungu wao. So anapokaa ndani yetu anatushawishi, na kwa mitaa anashawishi watu, watamiminika kanisani, watakuja wala hawatachoka, wakikuja wakikaa, kukaa hata saa 12 kwao itakuwa si tatizo, maana yuko yule mtu ambaye anashawishi. Sema amen. So kama ni hivyo, then kuna sababu ya kumuomba huyu Bwana. Bwana tujaze, Bwana tupatie huyu Roho akatushawishi mioyo yetu tukaishi maisha matakatifu. Unajua kuna hukumu, kuna dhambi na kuna haki. Na hawa watu ambao wanaishi wakajue Mungu wetu anaishi. Hiyo si kazi yetu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kwanza we need to embrace the Holy Spirit in our life. Sema amen. Number 4. Nikasema power, sema power. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nataka tusome hii ndio muelewe. Tusome hii ndio tuelewe. Tusome Matendo ya Mitume 1. Tusome 4 mpaka 8. Tasoma haraka. Matendo ya Mitume, Acts of the Apostle chapter 1 verse 4 to 8. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudisha Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira, bali aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia kwenu juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi.
So kuna hii kitu inaitwa nguvu, power. Wakati Roho ameshuka ndani yako, namba 1 anakupatia nguvu. Ndio nikasema watoto wamesema ukizaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na hii ndio kushinda ulimwengu. So inamaanisha when the spirit is in you, uko na nguvu za kushinda na kufaulu. Unashinda nini? Unashinda muovu, unashinda yale magonjwa, unashinda yale matatizo, anything that comes upon you, vita ambazo shetani huinua katika maisha yako hazitakushinda. Kitu ambacho utafanya utafaulu. Nikatoa mfano wa Daudi, anawekewa mafuta na Samueli. Baada ya kuwekewa mafuta, yule kijana mdogo wa 17 years, kijana kama Jackson ama Brighton ama na wale wengine, baada ya kuwa wamewekewa mafuta, anaenda anacollide na Goliathi na anamweka chini, anaenda anapigana, na hakuna vita ambazo Daudi alipigana akashindwa, alikuwa anafaulu. So wewe ni kwa nini uko na roho ya kuanguka anguka? Kitu kidogo kinakuangusha, kitu kidogo unalalamika, kitu kidogo unalia, kitu kidogo hauendelei, unaanguka, unaanguka, maana hauna nguvu za kuendelea. Na ni mpaka tufike mahali wandugu tukapokee hizi nguvu. Tukipokea hizi nguvu, na wao tunaambiwa tunakuwa mashahidi. Yerusalemu, Yerusalemu ni pale ambapo umekaa. Hapa utakuwa shahidi ya kwamba Bwana amenitendea hivi, niko na ushuhuda, nimemwona Bwana. Namba 2, utakuwa shahidi kwa mahali unakaa na kule bara ambapo tumetoka, utaenda utatangaza Yesu. Leo tunanyamaza ni kwa sababu wengi huwa tuko na woga. Kuna haya hata unapokuwa na wale workmates kusema Yesu, unashindwa kusema Yesu, maana uko na haya, hakuna ile nguvu ya kuaccelerate hiyo engine ya moyo wako. So wandugu, kwa sababu Mungu anatupenda, anataka tukamfanyie kazi. Mpige Bwana makofi. Kwa sababu Mungu anataka tukamfanyie Mungu kazi, anataka tukajazwe na huyu Roho Mtakatifu akaingie na tukapate hii double anointing, na anapoingia tukasimame kama wale wanafunzi. Petero, unaposoma Matendo ya Mitume 2:1, wale watoto husema hata ilipofika siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu uendao kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Na wale watu wakaanza kuangushiwa na ndimi kama ndimi za moto zilizowaangukia kila mmoja wao. Na baada ya hapo, kile kitu unamuona mtu anaitwa Petero anasimamia kundi.